Moja ya stori ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zaidi katika anga la burudani hapa nchini kwetu Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania ni lile suala zima la baadhi ya mastaa wa Bongo ambao wamekuwa wakijihusisha na ile masuala yetu ya sajali, ama kwa lugha nzuri zaidi tunasema upasuaji. Na huu upasuaji wa nini inategemea kulingana na mtu mwenyewe anataka abadilishe nini. Wapo waliofanya upasuaji wa sura nzima, lakini wapo ambao wamefanya upasuaji wa pua tu, na wapo ambao wamefanya upasuaji wa mashavu, lakini pia upasuaji wa mdomo ambao ulikuwa trending sana, na ule upasuaji wa mionekano ya shepu za wanadada ama wanamama wengi hapa nchini kwetu Tanzania, ambao pia walihusishwa katika kundi hili la miongoni mwa mastaa ambao wanajihusisha na mambo ya sajali, akiwemo kama vile Wema Sepetu ambaye aliwekwa Zari the Boss Lady, paka leo bado ina uvumi unaendelea kwamba Zari miongoni mwa watu waliofanya upasuaji. Tunakumbuka vizuri hata mwanadada Masha Love waliweza kuliweka wazi hili kwamba na yeye pia anaenda kufanya upasuaji wa matiti, yani maziwa, mara baada tu ya maziwa yake kuwa trending sana mjini, kama unavyoweza kumjua Masha Love kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii. Bwana, leo nimekuletea nani? Nimekuletea mwanamama Muna Love. Muna watu wengi tunamfahamu, ambaye alikuwa na habari hapa siku za nyuma zilizopita kwamba anajihusisha sana na masuala ya upasuaji na hakuwahi kulificha jambo hili. Mara zote Muna amekuwa akitumia kurasa zake ama peji zake mbalimbali za mitandao ya kijamii kuliweka wazi kwamba sasa nahitaji kufanya upasuaji wa kitu fulani, nahitaji kufanya mabadilisho ya muonekano wa kitu fulani. Alianza kwa muonekano wa makalio hivi, mahipsi nini, akabadilishaga, lakini pia alifanya upasuaji wa vitu vingi kama vile pua, mashavu, kuweka dimples zile mwenyewe akanasema anazitamani sana, na kweli alifanikiwa akaenda kuweka. Amefanya upasuaji wa vitu vingi sana. Tumbo ni kitu ambacho pia Muna Love amehusika kwenda kukibadilisha. Bana, Muna muda mfupi ama siku chache zilizopita alikuwa na tatizo, yale matatizo unajua tena kila kitu cha science lazima kuna kuwa na madhara yake. Muna ni miongoni mwa watu ambao wana historia kubwa zaidi katika masuala ya urembo, na alirudi tena kwa mara pili mara baada tu ya mwenyewe kama anavyosema kuponea chupu chupu katika kifo mara baada tu ya kufanya upasuaji na kisha kumletea madhara makubwa sana. Muna Love alirudi tena na kusema kwamba sasa anashauri wadada wenzake waachane na masuala yote ya upasuaji, na sasa hivi amemrudia bwana. Bwana, kipindi kile kumbe, sasa stori kubwa ambayo nataka nikuletee. Kipindi kile kumbe Muna Love yupo hospitali, maana tunaelewa Muna alilazwa hali mbaya zaidi, alilazwa hospitali na si nchini hapa. Baada ya kipindi kile Muna kuwa hospitali kipindi chote hicho, kumbe baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanazidi kuongeleka kwamba Muna amefanya upasuaji na sasa hali yake mbaya, aidha apone aidha asipone. Hapo maneno ambayo yaliongelewa zaidi. Ukiwa kama mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, jambo hili si geni kwako, na kuwa kama nafanya kukukumbushia tu zile mada ambazo zilipita. Bwana, Muna Love jambo hili amekuja kulijua wazi sasa kipindi hiki, na kutumia akaunti yake Instagram hivi punde tu ameweza kuliweka ile swala hadharani, maana ndio limemfikia kwa madai ya maandishi yake kwamba alikuwa hajajua bado, ila ndio limemfikia sasa hivi. Kumbe zilishatembea tetesi kwamba yeye tayari ameshafariki, na kama tunavyoweza kujua Bongo hapa watu wengi tayari wameshaambiwa kwamba walifariki, lakini mwisho wa siku wamerudi tena na kusema kwamba wao bado wapo, kumbe ni tetesi tu. Sasa Muna kitu hiki kimemboa sana, lakini akaamua atumie kurasa yake ya Instagram kuwaambia ama kuwachamba kwa kauli rahisi hapo wale wote ambao walivumisha ule uvumi kwamba yeye amefariki kipindi kile yupo hospitali anaumwa, yani kiufupi anaumwa baada tu ya zile sajali kumletea madhara. Bana Muna leo, siku ya leo ameweza kutumia kurasa yake Instagram kama nilivyoweza kukwambia na kuweka posti ambazo za media, baadhi ya watu ambao walopublish hizo taarifa kwamba yeye amefariki, na akasema maneno mengi sana huku akianza na kusema kwamba mimi sitakufa bali nitaishi ili kutangaza ukuu wa Bwana. Nikimaliza kazi basi nitaenda kupumzika, ila kwa sasa bado nipo sana tu, mimi nitakufa nikiwa mzee sana. Bwana, hayo ni maneno ya Muna Love. Sijui kwa upande wako wewe umeyapokeaje, ila huyo ni Muna Love baada tu ya kupokea hiyo taarifa kwamba yeye Amefariki. Aliendelea na kusema, na nyie mnaoniombea hili, Mungu awabariki na kuwapa maisha marefu. Mbele akaweka viemoji vya kulia. Lakini pia aliendelea na kusema, nimetumiwa sasa hivi, nimebaki sina la kuambia, ila Mungu atashughulika na nyinyi. Akaweka tena ka emoji cha kulia na va emoji vya kushukuru. Kisha Muna akaendelea tena, hata kama unipendi ndo uniue nikiwa hai. Akaweka ka emoji cha mshangao, kisha akaweka kimoji cha kushukuru. Akaendelea, hizo YouTube ni sehemu za kumuumiza wenzenu. Akaweka tena ka emoji cha kulia. E bana, huyo ni Munalove, ameonyesha kama kutopendezewa na tabia iliyoendelea kwamba Muna amefariki kipindi kile. Yani amewasema wale watu wote ambao wana tabia ya kuvumisha taarifa ambazo hawana uhakika nalo. Je, wewe unamuelewaje Munalove? Unampa asilimia ngapi katika swala hili kwamba yeye bado yupo na ataishi miaka mingi tu mpaka uzeeni? Huyo ni Muna. Lakini miongoni mwa comment ambazo zilikuwa zimedondoka muda mara baada tu ya posti hiyo kuachiwa na mwanadada huyo Munalove ni Wema Sepetu the African Heart, ambaye yeye alienda kudondosha comment yake pale akasema, aisee, na mimi ndo nitalia mpaka nichanganyikiwe, vimoji vya kufikiria. Kisha kaendelea, Mungu akuweke baby. Lakini miongoni mwa picha kubwa ambayo ilionyeshwa pale mbele katika moja ya graphic iliyofanywa na au watu walosambaza kwamba Muna amekufa ni picha ya Wema Sepetu. Kwa hiyo ndio maana akashare comment na kusema kwamba yeye ndio miongoni mwa watu watakaolia sana. Malkia Karen pia akaenda kucomment so sad, ka emoji cha broken pale. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea huko mtandaoni. Huyo ni Munalove ambaye ameweza kuachia swala hilo leo, kalifumbia macho lakini akaamua aliweke wazi. Na sisi wanayoma tukasema hapana, kuna watu inabidi wazijue hizi habari zinazoendelea kwa upande wa Munalove. Hiyo ni miongoni mwa story ambayo imeweza kujili hivi punde, na sisi kama ilivyo kawaida yetu ni kukuletea zile story zote ambazo zinaanguka tu mbele yetu na kuzileta katika peji zetu zote za Ayoma TV ndani ya YouTube channel yetu, lakini pia taarifa nyingi sana unazipata ndani ya YouTube nini akaunti yetu ya Instagram Ayoma TV. Madam the Official Kaina nilikuwa nakupitisha katika moja ya story ambayo imeweza kujili muda tu uko mtandaoni.